Hatujakuona festival nzima na ulikuwa unauliziwa sana na mashabiki.
Ni kweli, ni kweli.
Ilikuwa ni issue za makubaliano tu, ratiba ama vipi?
Ratiba. Ya ratiba.
Kwa nini leo umeamua kumsurprise Nandy hapa kwenye stage?
Hata mwanzo nilikuwa namsupport na nini, lakini leo nimeona kuna kila sababu jambo kubwa na anahitimisha kwa Dar es Salaam, anahitimisha hapa. Kwa hiyo nilikuwa naona kuna kila haja ya kusupport. Yeah.
Sasa vipi lakini unaizungumziaje festival yake kiujumla so far?
Ni jambo kubwa sana. Ni jambo kubwa hususan kwa binti kama yeye. Pia ni jambo kubwa kwa kuonesha umoja wa wasanii wa Kitanzania, wasanii wengi wakubwa, wakati, wasanii wote wamesupporti katika level kubwa sana, wamemsupport Nandy. Naamini bila wasanii, bila Watanzania, bila media houses kama nyinyi kusupporti, isingekuwa kubwa kama hivi. Lakini pia yeye mwenyewe mwamko wake, mawazo, utayari, kujizatiti kufanya, kwa sababu sio kila mtu anaweza kufanya. Umeelewa? Kuandaa hata show ndogo tu huwa ni kazi kubwa. Kwa hiyo kuona kama mtu ameweza kuandaa kitu kama hiki, kuna kitu kikubwa sana ataacha kama alama, na kuna vitu vingi vya kujifunza kwa mabinti wengine ambao labda wanamtazama yeye kama msanii wao mfano.
Sawa, la kubwa ambalo wengi litaenda kutembea kesho ni kwamba surprise hii inamaanisha penzi linaendelea.
No, it was kwa sababu ya show, kwa sababu pia nawapenda Watanzania na nimeona nimekuwa mentioned mara nyingi. Watu wengi wamekuwa wakitamani kutuona tukipanda pamoja jukwani na nini. Nikaona ipo haja na sababu. Na hata katika zilizopita kuna show moja ilikuwa tufanye pamoja lakini haikuwezekana. Kwa hiyo leo ilikuwa kuna kila sababu ya kuwezekana na niliamua kufanya hivyo kwa ajili yake kwa sababu naheshimu sana vitu anavyofanya kwenye sanaa, lakini naheshimu kama mtu ambaye tumekuwa pamoja kwa vitu vingi.
So tufahamu kwamba nyinyi mnaendelea kimahusiano kimapenzi.
Hii ni show, so nazungumzia show, haihusiani na mambo ya mapenzi au kitu kingine, lakini ilikuwa ni swala la show na support, yeah.
Okay, tutegemee tour yenu sasa ya show hata mikoa, maana kila mkoa mimi nimezunguka na festival mnauliziwa. Kila mkoa. Watu wanataka
Inshallah, inshallah, kwa sababu mwaka jana tulipokuwa na project ya Dumi tulifanya na mapokezi yalikuwa makubwa. Tunashukuru Mungu kati ya vitu ambavyo pia tuliona moja kwa moja mapokezi ya watu katika show. Ilikuwa ni show yetu ya kwanza pamoja, so tunafikiria, hata mimi nafikiria kufanya kitu cha namna hiyo tena, yeah.
neno moja kwa Nandy.
Namwambia hiki ambacho amekifanya ni kitu kikubwa sana, asikichukulie kwa udogo kwa namna yote au nyingine. No matter kama kuna obstacle anakutana nazo, kama kuna changamoto ama kuna namna ambayo anaona inaweza kumrudisha nyuma, asirudi nyuma. Anatakiwa kuichukulia hii kama bar au kama ngazi ya kufanya vitu vingine. Isishie kwenye Nandy Festival, isishie kwake tu, iwe kubwa ikasupport wasanii wengine. Lakini pia kama ambavyo yeye amepitia kwenye changamoto kama msanii wa kike, basi anapaswa kuona kuna wasanii wengi wa kike wanapitia changamoto kama hizo. Kwa hiyo ni fursa kwake kuona namna gani isishie kwenye performance na nini, lakini hii Nandy Festival ikazindua hata vipawa vipya vya mabinti kama ambavyo Fiesta huwa wanafanya Super Nyota na nini, anaweza kafanya yeye kwa mabinti tu kugundua talent mpya, vipawa vipya vya wanawake, kwa sababu kama yeye kwenye game amekutana na changamoto, basi kuna mabinti wengi wanakutana na changamoto na wanatamani kuwa kwenye nafasi ambayo yuko nayo. Kwa hiyo kama yupo kwenye nafasi, atumie fursa hiyo pia kuwajenga wengine, ili siku ambapo yeye anakuwa hayupo katika hiyo nafasi, basi hawa wengine wakawe mabalozi wema wa kumtangaza yeye.
Asante sana mzee.
Nashukuru pia.
Au mnataka irudiwe? Nirudie, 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 nirudie.